Hello, hello, karibuni sana guys. It's yet another video guys, and yeah, najua hii si ya furaha. Of course, na watu wengi wamefail heartbroken because of this news. So if you are new here, like the video, subscribe and just comment your views down there in the comment section. What do you think about this video? So guys, karibuni sana, wacheni tuangalie hii video and tukishaiangalia sasa mtoe maoni sasa guys, because hii ni video ambayo I think na wanasemanga ukisikia mtu ameanza kutajataja mambo na kifo, wakati wake uko karibu. Nimeamini guys, because kwa hii video Milly alikuwa anasema that yeye hataki mchango za mazishi wamchome, na hiyo pesa wanachanga ya mazishi wapeleke children's home. And anasema that hataki familia kwa, but you know lazima familia ikuje iandae mtu wao impumzishe, hata kama mlikuwa na issues. But shida ni gani? Shida ni before we continue.
Familia sio damu yako. Ukikufa ndio watajifanya venye wanakuja. Mi mtu akikuja kwangu, I swear naamka kwa hiyo kaburi na wakimbisha. Nitawakimbisha niwakoseshe amani.
Mbaya.
Msiwahi kanyaga kwa kaburi yangu.
Unasikia?
Never ever. Familia ni mbaya sana. Familia sio ile mmezaliwa nayo, but kufa uone venye wanajisundulia kwako. Kufa uone venye wanakimbia kwanza kufanya michango. Kufa uone mambo mazuri wanakuongelelea. From my experience, I don't believe in my family. Na nyinyi mafamilia zangu, mi nikikufa sitaki mnifanyie matanga, nichome niende. Hiyo pesa mnachanga kufanyia watu matanga, mwache kuwaste ama mpeleke children's home.
Mmejisikizia guys, sasa nashindwa. Anasema hataki familia. So hii familia ikichukua nini imzike, what will happen?
Familia ni scam.
And you know hiyo ni kama inakuwa kama tuseme like a curse. Mtu akishasema kitu and then mnafanya against him or her, vitu zinaweza kuwa si mzuri kwenu. So what will happen? What will happen aki? Yo, mi si wa hiyo familia, but I'm like, yo, I'm stressed up. And kwanza ile kitu kwanza inapea watu stress ni what about the kids jamani? Ameacha nyuma Brayo, ni Brayo and Sheila. And remember that Sheila is not Kenya. Ni Mkenya, yes, but ni Mkenya kilugha kinini, but damu, color and everything babake ni Mgerman. So what will happen? Will Sheila go back to German or will she stay here with her brother Brayo? Aki watu wengi wanahurumia tu watoto, hakuna kitu ingine. Kwanza kitu inapewa watu stress ni the last TikTok live and videos that Milly posted. Hizo ndio tu zina stress watu. Wako like, yo, kumbe unaweza lala leo, kesho uamke and you are normal. Kifo ya Milly hivi imeni art. Siku ni art cause nilikuwa namjua kindani ndani, but Milly nilimjua, niliwaambia kwa the previous video that I knew Milly through Tuko pale kwa interview. Ni interview like 5 months ago, na pia nimeona Tuko wamesema that wametuma rambi rambi and pia wanaomboleza cause she was one of them, one of Tuko community and all that. You can go rewatch that video ama watch kama huja watch. If you've already watched, you can rewatch ndio uweze kukumbuka vitu ambazo alikuwa anasema pale kwa ile show. It's heartbreaking. The pain. Imagine tuna feel the pain. Sisi tuna feel the pain. Na si watu wa familia yake. What about the family themselves? What about the kids? Jamani. It's not easy. Sasa I hope kila mtu ako na clear answer what happened to me, because before, by the way, watu wacheni Wacheni tu kujijazianga vitu. Before watu walikuwa wengine wanasema that oh, Milly was aborting, but aunt yake Monica akakuja kuconfirm and she said that Milly had a cyst and after ameenda operation she bleeded, alibleed sana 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 mpaka akaenda ICU, kakaa pale, the bleeding ikakuwa excess and that's what caused, that's what ilichukua tu maisha yake, ilikatiza life yake, the bleeding. Oh my God. Anyway, Milly, rest in peace. You fought your fight. Rest well. May your beautiful soul rest in peace. Na watu watakaa na wale watoto wawalinde vizuri kama damu zao and everything. And I know Mungu atawabless pia. Yeah, na pia watu wengine, this is a lesson pia sometimes, because a lot of people were like, pia Milly alikuwa na depression, ni mtu alikuwa anataka kujiwekea vitu, na yenyewe from the videos you can tell alikuwa anasema that yeye hawezi waste time akiambia familia ama kuonyesha watu huku nje vile anateseka. Sometimes unafaa kujikaza and fiche fiche tu aibu zako, but sometimes inaweza kuwa too much. Ukifeel like umefinyiliwa, just talk to people and hawatakosa solution ya mashida zako. Yeah, apart from hiyo kubleed and all what and the cyst and everything, Milly was going through a lot. Ukijaribu kusikiza from the story, a marriage story, alikuwa amebeba a huge burden, a huge, yo, she was suffering mentally and everything. Yo, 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 yo. Sasa sijui vile familia kuta, hebu you guys tell me. Me for me najuanga mtu akisema that mimi nataka nizikwe place fulani, nataka nizikwe nje ya gate, nataka nizikwe karibu na nini nyumba ya ng'ombe. Mkikosa kufanya hivyo vitu haziendangi vile mnatarajia. Kuna kuanga tu na mavitu tu hiyo mtu akiwa fight. So what will happen if the family will go against Milly's wish? Nini ita happen, guys? Let me know in the comment section, and if you haven't subscribed to this channel, please do so, so that you don't miss out of these sweet videos. Tindo guys, I hope now tunaweza fika hapo. Niwaache mkifikirianga na mcomment pale. Guys, niliwaambia hata kukosa kitu ya kusema, just eka tu love, love emojis ama unichekelee. Sitakuuliza, I'll just come and like and mwah. Si ndio? Anyways guys, that is it for this video. Let's meet on our next video.